Sana. Ndugu kiongozi wa chama Babu Zuberi, babu wa Kigoma, leo uko Pemba Micheweni Konde. Ndugu Othman Masoud, mjumbe wa kamati kuu, makamu wa rais, tunakushukuru sana kwamba sasa tuko pamoja kwenye jukwaa la siasa, na inaonekana umejifunza upesi kweli kweli. Wazee wangu, siku nilomuona makamo pale ukumbi wa Makonyo, mimi huwa tunataniana, naambia babu, mimi na safura za Kipemba, ya kwamba analoliamini halifichi, na alilisema fawahisha na wakubwa wa serikali walimsikia. Kama alivyokuambieni, alianza tangu kimya kimya kwa wakubwa na mwishowe ikawa dhahiri. Waheshimiwa, tulikutana pamoja na mambo mengine na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kilichonipa raha pamoja na machungu, na sidhani kwamba nina aibu, nimekutana na mwanafunzi wangu mlomsomesha kawa rais. Kwa hivyo ilikuwa alhamdulillah, haya ni sehemu ya matunda yangu. Na bahati nzuri na yeye akaniambia tunakutana na dereva, kajua mwalimu, mwalimu, akasema oh, leo tutasikilizana. Alhamdulillah, tukazungumza kama viongozi wa vyama viwili, lakini tukazungumza kama Wazanzibari, hawakuwepo hao. Tukaambizana yaliyoko ndani kama Wazanzibari na nini hatima ya nchi yetu. Sasa cha kwanza ni vizuri kutoa shukurani kwake kwamba baada ya kumweleza kwa pakawa ya Konde akatwambia nipeni silaha huko ninakokwenda, nikisema nifahamike. Tukitafuta wananchi wa Konde tulikuwa na taarifa zote, hata nani kafanya nini alovuruga uchaguzi, wote mmoja baada ya mmoja. Bosi we, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Akaambia basi nawashukuru. Tukampa document ile tena, mkasikia wakaitisha kamati kuu, na matokeo yake ndio mmoja kazaa bila mimba kutimia. Kwa hivyo kijana asisingilie mama yake, tunamuonea huruma mama yake, na wala asisingizie kutishwa, hajatishwa. Ndugu zangu wa Pemba, tuna sababu gani tukamtishe mtu mmoja? Watu tumeuliwa kama kuku. Kulikuwa na kijambo cha wenyewe huko ndani. Sasa ndugu zangu, siku hizi sioni uzuri. Baada ya shukurani za kumshukuru Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru tena kwamba watu walifikiri kwamba akishaondoka Maalim Seif chama cha ACT kinakufa kama msumari. Tena hivi sasa vijana watupu, hatupigani kwa bunduki, maana hatuna nguvu.
Lakini fikra na uwezo wa kusimama kutetea haki tunao. Na kama mnakumbuka nilivyoanza, nikawaambia kwamba tumesikia bwana fulani kajiuzulu. Hayo ni mambo yao. Sisi tutakutana kama kamati kuu ya chama ili maamuzi yakitoka yasiwe maamuzi ya Babduni wala yasiwe maamuzi ya Othmani, yawe maamuzi ya chama. Sasa kamati kuu ilikuwa tufanye hapa, lakini mambo mnajua tena, mara huyu kaitwa BLM, mara waziri gani kaenda wapi, mara mwishowe tukaona basi tufanye Unguja. Sasa jana tulikutana kutwa, chama kikaazimia. Lakini kabla sijasema nini chama kimeazimia, nataka niwaambie watu walioko serikalini wanawaliko chamani CCM wafahamu kwamba sisi kuwemo kwenye serikali si fadhila wala si huruma. Tumeipigania zaidi ya miaka 20, tumepoteza maisha, wengine vilema. Kwa hivyo tumo serikalini si kwa ihisani, ni haki yetu ya kikatiba, ni haki yetu ya mapambano ya muda mrefu. Na siku ya mwisho hapa nilipowaita wananchi wa Konde kuwaeleza, mkaambia kina Babu Duni watakufa, kina Othmani watakufa, lakini lazima hata miaka 100 lazima na sisi tupate haki, tutambulikane ni sehemu ya nchi hii. Narudia, sisi hatubembelezi. Unajua kubembeleza eh? Halafu kuna neno kubembeza, najua yote. Hatubembelezi wala hatubembezi, ni haki yetu. Tutaendelea kueleza, kushiriki, huku tukijua kwamba mapambano yataendelea mpaka tuheshimike kwamba na sisi ni wanadamu kama wengine. Sasa kamati kuu ikasema tunarudi kwenye uchaguzi. Ndio, tunarudi kwenye uchaguzi, na waje tena wafanye tena, watatukuta tupo kando tunapigania jimbo letu. Lakini tunarudi vipi? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kamati kuu inasema hii tabia hii kwamba vijana au viongozi au maofisa wa tume ya serikali kufanya watakavyo wasiwajibishwe, hakuna. Sasa tunarudi huku tukitegemea Bi Samia na Dr. Hussein wanasikia, waliovuruga lazima wawajibishwe, na hatutaki kuwaona. Hatutaki kuwaona maofisa wa tume wale waliovuruga kwa makusudi wanarudi tena Konde. Uchaguzi usimamiwe na wanaohusika na sheria zifuatwe, lakini sio vijana wale wenda wazimu. Ndugu zangu, nilihadithia siku ile hapa, mimi nilikuwa Msuka kule na mgombea wangu yuko ule pale, mpaka wakanionea huruma. Nilisimama saa 3, mmesimama hivi, babu utaanguka. Naambia tuache tazama sinema inapokwenda. Sinema ndugu zangu, sinema ya kuigiza, si uchaguzi, ni fujo. Hivyo mmeona wapi? Na dunia inisikie, Regional Police Commander. Regional Police Commander anamwambia, kijana we, si basi tena, hebu basi tena. Regional Police Commander anamkataza kijana msimamizi wa kituo. Tukakubali matokeo kwamba tumeshindwa? No! Kwa hivyo maofisa waliosimamia uchaguzi wa Konde unarudiwa, wale tusiwaone, na mkiona kwa sura tu twambieni wawajibishwe. Tena si peke yao, nitawataja majina hata kama watanipiga magongo huko njiani. Tukijua kabla, Hamza Hassan mwakilishi ndio master wa operation yote ile, yeye na naibu katibu mkuu wa CCM. Si peke yake, kuna yule waziri kijana yule maskini Tanashati Masudi, Masudi kijana yule alipokuja mara ya kwanza, kumbe alikuwa hajala chume. Hatukubali watu wapate haki zao, wapewe vitambulisho, anayeonewa haja ofisini kwangu. Lo! Baada ya mwezi mmoja kalewa waziri, anakuja anasimama juu ya jukwaa, mimi ndo waziri wa vikosi, kamrithi Haji Heri jamaa yangu. Mheshimiwa Dr. Hussein, hawa lazima wawajibishwe. Kuna ndugu yangu maskini, nasikia hivi sasa afya yake si nzuri, lakini kumsema si vibaya, mkuu wa mkoa anaitwa nani? Salama, eh? Sasa mbona si Salama na ni jina lake Salama? Kwa utaratibu wa utawala, mkuu wa mkoa ni ofisa wa serikali, hatakiwi kushiriki kwenye siasa. Lakini kwa jinsi kijana yule anavyokibri, kasimama juu ya jukwaa, mimi mkuu wa mkoa nitahakikisha jimbo hili tunashinda. Lu, hii mama yangu we. Waheshimiwa, kulikuwa na mkubwa wa wote hao, kwa sababu ya heshima ya ukubwa, lakini si rahisi. Kwa heshima ya ukubwa simtaji. Yeye ndo alikwenda akaambiwa, bwana wewe kina Babduni washatushinda. Sasa mimi sitaki kusikia, mimi nataka jimbo tu. Tunajenga tunabomoa. Sasa moja katika tatizo ambalo sisi tunalishikilia ni kwamba utawala umeharibika, hakuna anayewajibika wala anayewajibishwa. Yaani tumekuwa might is right, mwenye nguvu mpishe. Nchi hiyo itatawalika vipi? Tunachopambana ni kuhakikisha sharia, katiba na utaratibu unafuatwa.